Kutuliza ile hali ya wasiwasi na kuiondolea Kenya taharuki ya kuzuka kwa ghasia za baada ya uchaguzi kama ilivyokuwa mwaka wa 92 na mwaka wa 97 ndiyo sababu kubwa iliyomfanya Uhuru Muigai Kenyatta kusalimu amri na kukubali kwamba ameshindwa na Mwai Kibaki katika uchaguzi wa mwaka 2002.
I solemnly declare
I solemnly declare
that I will speak the truth.
that I will speak the truth.
Ndivyo alivyoanza utetezi wake hii leo hapa katika mahakama ya ICC.
Those fears that I had, given the fact that, as I said, in the 2002 elections, similar tensions were also beginning to build up. And that is why I felt in order to avoid the kind of scenario that we had seen in 1992 and 97, there was need to concede and to allow the country to calm down.
Uhuru Kenyatta anajitetea kutokana na tuhuma kuwa aliandaa mikutano kadhaa na kundi haramu la Mungiki katika maeneo kadhaa ikiwemo ikulu ya Nairobi. Hata hivyo, Uhuru alisema kwamba mikutano mingi aliyohudhuria katika maeneo ya siri ilikuwa kutatua matatizo ya uteuzi wa viti vya ubunge vya wanachama wa muungano wa PNU.
It is only here for the first time that he claims that Uhuru Kenyatta was
Shahidi wa nne wa Ocampo alinukuu kwamba mkutano wake wa kwanza na Uhuru Kenyatta ilikuwa katika eneo la Yaya Center tarehe 17 Novemba.
I've never been with either my assistant or anybody else who I work with to Yaya Center. But I have been to Yaya Center with my wife and my family. That's where she does her shopping, and I don't think that's a place I'm going to go and take my political colleagues.
Akiwa kizimbani, Uhuru alielezea jinsi sera zake tangu aingie katika siasa imekuwa kuunganisha Wakenya, kutatua matatizo ya vijana na kupigana na ukabila. Ndiyo sababu ya kuvunjika kwa uhusiano wake na ODM baada ya kura ya maoni ya mwaka 2005.
The main reason was there was a feeling amongst some of us that the direction that the Orange Democratic Movement at the time was taking was a direction that was creating tensions, especially between communities.
Amefanya ziara nyingi katika ikulu ya Nairobi na ushahidi wa Ocampo unamweka Uhuru Kenyatta kuwa tarehe 30 Disemba alikutana na wanachama wa kundi haramu la Mungiki katika makazi hayo ya rais.
Your Honor, the only time I've known army trucks to enter State House is during the coup, because the military does not participate in civilian activities. It is the police who have the responsibility of guarding the building. So it would be impossible for a military truck to be within the grounds of State House.
Kuwepo mahakamani hivi leo kwa Luis Moreno Ocampo unatilia ponda umuhimu wa ushahidi huu wa Uhuru Kenyatta ambaye anaingia katika historia kama afisa wa kwanza wa ngazi za juu katika serikali ya Kenya kufika hapa katika mahakama ya ICC kujitetea. Lewis Nguyai, mbunge wa Kikuyu, ataendeleza utetezi wa Uhuru Kenyatta kama shahidi wake wa pili. Kutoka hapa The Hague, mimi ni Munira Muhammad.